Sisi tuko hapa leo kwa kufuatilia vitambulisho vyetu na tumeshawishika kuvifuatilia baada ya kugundua kwamba hapana nia njema ya kupatikana hivi vitambulisho. Wenzetu wilaya ya Micheweni ambao walisajiliwa kwenye vitambulisho ni watu 24,000. Ndani ya wiki tatu la zoezi la utoaji wa vitambulisho wamepewa watu 6,200. Lengo likiwa ni kuwakata watu, kuwanyima vitambulisho ili kuwakosesha haki ya kuingia kwenye daftari la wapiga kura. Watu 18,000 wamewakata wilaya ya Micheweni, walisharukia wilaya Wete kuanzia jana na leo eti wanaendelea katika mfumo huu huu wa shehia mbili mbili ambao ni mfumo kandamizi ambao wala hautoi haki. Ikiwa ofisi iliweza kuwafuata wananchi kwenye shehia zao huko kwenda kuwasajili mmoja baada ya mwingine kuwapa vitambulisho, kwa nini ishindwe hivi sasa kuwafuata kwenda kuwarudishia vitambulisho? Lengo ni kwamba ni kuwadhibiti watu wakose vitambulisho vyao kwa maslahi ya kisiasa, hasa ukitilia maanani kwa kuanzia tarehe 18 Januari daftari litakuwa la wapiga kura laanza. Kwa hivyo itakuwa vitambulisho watu hawajapata, watawaandika wale waliopata wachache, waliobakia wote watawaacha nje mpaka baada ya daftari ndio watakuja warushia hasa vitambulisho vyenu hivyo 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 kila vitakaye, kwa kuwa daftari liwe lishapita. Sasa vimegeuzwa vitambulisho kufanywa ni sehemu ya kisiasa. Tupo ofisi ya vitambulisho hapa hivi sasa kwa kufuatilia ili tujue hatima ya vitambulisho vyetu.